Wakurugenzi, the next live recording iko tarehe 4 Septemba pale Nairobi Cinema. For those tickets enda pale www.mkurugenzi.co.ke. Tuonane tarehe 4 wewe.
Wadau, in the 1700s kulikuwa na maraia wamejifungia kwa keja fulani, ni macolonialists wanacheza kadi, wanacheza kadi mazee. Jamaa fulani Native American, mnajua wale ma Native American wanakuwaga very good hair, wanawekaga feathers kwa kichwa, mostly siku hizi wako Hawaii. Akakuja mbio kwa mlango. Kuna jamaa pale bouncer amesimama kwa mlango sababu dos ako ndani na a group of his elite friends wanacheza tu kadi hapo nini huko 1700s, so that's what 18th century. So jamaa Native American anakam anagonga mlango, huyo soja nani bouncer anamuita kando, wewe ni nini unagonga gonga huko na nimesimama hapa, you out of your mind? Anamwambia mazena ki Native American, I need to speak to your boss ASAP, like it is crucial, it is super important. Huyu mjamaa wewe unasumbua wewe. We enda rudi kesho, anacheza vitu zake na wakubwa. Sasa nianze kumsimamisha sababu mtu wa ushago anataka kumwambia kitu, wachana na we, unaharibu wewe, enda kuja kesho wakati hayuko busy. The guy I think hata karibu apige magoti akimwambia maze, please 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 please, I need to speak to this guy urgently, tafadhali. So unajua mabouncer wakikaza uwaga wamekaza. Si mumewa experience kwa club eh? Niko na mmoja hapa sahii hatari sana, anakaza. So akamwambia the best naweza kuduia mtu yangu, andika note nitampatia, tutatafuta tu msee translate, andika note hapo quick quick mpatie. So the guy aka scribble note haraka haraka, akapatia jamaa, akamwambia please please, ingia ndani mpatie hiyo note now now now, it's crucial, it's urgent. So the Native American leaves. The guy, the bouncer, anafungua mlango, anaingia ndani, wadosi pale wanacheza nini? Kadi, wanacheza kadi nini, wako sawa. Anaenda na slip note kwa mdosi. Mdosi anaiangalia, anaona ni lugha kwanza haelewi, akasema okay, I will get a translator tomorrow nione huu mtu anasema nini. So he puts the card kando, the note kando, and he continues to play with his friends. Moments later, a boatload of soldiers inatokea tu kwa show, wanashuka mlango. Kwanza bouncer anaanzwa na yeye, kula risasi yako baridi, wewe kwenda huko, mlango kicked in, ingia ndani, spray kila mtu on site, mtu yangu hatubakishi. Wakamaliza kile walikuwa wanafanya, hao battalion mzima na boat wako hapo, wamefurahi. Wakachukua flag ya USA wakaibandika nje ya mlango. Bam! The lead soldier kwa hiyo ambush ilikuwa George Washington. This was the last fight ya US kupata independence. That is how waliichukua. Makosa ya Wader kukataa tu kuambia boss ni aje translatiwa hii note haraka haraka ili wa cost. Sababu gani? On that note, a Native American ambaye ni spy, ni wale si spy, nitaga waje traitor, alikuwa amesikia wenzake wameplan no. Yes, no, a Native American alikuwa ameget intel that the Americans wana come. Wale sasa wazungu wakina George Washington walikuwa gani wazungu hao, si hawa nywele nyeusi nyeusi nyeusi. So he was telling the Brits, yo, hii kuna kujwa mtu yangu bwana, is how fanyeni kitu, but akakuwa ignored. Na hivyo ndio America ilipata independence because mtu mmoja alishindwa kusoma note on time. I think moral hapa tu ni usiprocrastinate. We ikitokea tu wewe piga tu hiyo kitu mara moja ishe. Hii mambo ya kesho haiwezi. Si hata 58 alisema kwani ni kesho? Bas, katfule species nani anza hii kitu twende kazi.
Mkurugenzi! Oh, my man! Ah. Aki mtu wangu umetoka Garissa kufanya hiyo. Ah. Makosa ni yangu. Ah. Nafurahi kuwaona mazee kama mkiona mkurugenzi in the building, you just know. He's got it, baby. He's got it. He's got it. He's got it. Ah, he's got it. Wewe. Wadau, story yangu leo si ya last year, si ya 2010. Watu wa 2001 msikuje na notebooks. Hii story ni ya this year. Tarehe ni 21 Januari. Mtaa ni Kapedo. Niko sure hiyo jina mmeisikia. Kapedo. Nikisema Kapedo nini ina come to mind? Ehe? Vita. Yes, mumeisikia. Imekuwa ikigonga headline sana. Tunaweza break down Kapedo kidogo tuone ngore ni what. So Kapedo iko place fulani mazee, ni kama kwa borders za watu wa Pokot na wa Turkana. But Kapedo iko na two advantages hapa na pale. Kuna pasture saa zingine when the animals need the pasture. Kuna mahali kuna maji kidogo, animals zinahitaji hii maji. But the fact that iko hapo smack in the middle of these two communities, kila mtu anataka kuclaim ownership of Kapedo. So kuna watu kutoka Baringo County pale wanaitwa Wapokot, wako willing kudefend hiyo Kapedo tooth and nail. Yo, kama ni kutamba, si katambe. Lakini their neighbors hapa kando, watu wa Turkana, wanasema ai, kwani sisi ni wanyonge? Zi, kama kanatamba, katambe. Ai, kwa nini kesho? Tunavuruga. Tunavuruga. Hiyo ni number one, resources. Number two, tukubalianeni tu wakurugenzi, kuna cultural practices zenye tu roho safi tunafaa tu kukubali hazina place in the 22nd century. Roho safi. So apparently mazee, ukifika place fulani mazee, kiumri kinini, wewe kama ndume lazima ujitafutie dowry ya kwenda kuoa. Okay, mzae atakupatia ng'ombe mbili tatu nini, lakini si pia tunataka pia hata tukipeana mahari tubaki pia na ng'ombe zinatosha mboga. So what do these guys do? They raid their neighbors. Ndio ile tumeiba huku tukuje tupatiane kama mahari. Mimi ukiniibia ng'ombe nimelisha for 21 years, sitakuja hapo na kamera tuchukue selfie. Kanaenda kutamba. Same ina happen this other side. Wale pia wakitaka kuoa wanakuja wana raid huku. Inakuwa tu all year round ni vita juu ya vita, because kila mwaka lazima kutakuwa na moment, kutakuwa na drought, so watapigania resources. Lazima kutakuwa na moment vijana age fulani wanaoa, lazima watapigana. So it's been like this for ages. Imefika point vijana wameiva deadly. Where they get access to firearms, I don't know. Mimi I don't get it. I hope sita sound tribal nikiuliza kwa nini hauna suruali like uko na bunduki. Mi, yo, which is easier to manufacture? I don't get it. Like, huko guns zinauzwa kama njugu. Chukua. Like, risasi is legal tender. Okay, uko na sukari kilo 2? Haya, niko na 26 bob na bullets 8. Iko sawa hiyo ama? Legal tender. Like, hivyo ndio hasa wana operate maze. So it's a very volatile area maze, Kapedo. Very, very volatile. So when I was starting this episode, I said the day was 21st January. But before we get to 21st January, si tunaweza rudi nyuma kidogo like a week prior. Pokots wametoka mahali panaitwa Tiaty constituency. Wameamua tu, this is the day tunachachisha. Wamekuja, wamevuruga watu wa Turkana mbaya. They burnt over 20 houses. Wakaua majamaa, they drove their cattle away. Ilikuwa ni chaos. So one week later was this 21st. Imefika point mazee, like we need a solution. Tutafanya nini mazee? So the leaders of Turkana Central, Turkana South and Turkana, I think East, if I'm not wrong. East, Central and South. Wakameet, wakae chini, mazee waforge way forward man. Tutaishi hivi mpaka lini? Tunaenda wera, tukirudi tunapata our wives have been beaten, killed, na mahao zimechomwa. Ng'ombe zetu pia zingine zenye tuliacha mtaa zimeenda, like it's too much. Haya, juu ya hiyo hostility hakuna economic activity inaendelea at that particular time, sababu uta bend over kulima na risasi zinalia hapa nyuma yako. Aje? Haya, watoto hawawezi enda shule sababu utarelease aje mtoto wako aende shule, na mnajua vile hizo maeria shule ni extreme sport, unatembea kilomita 8 miguu tupu. Huwezi release mtoto wako aende chuo ukijua mazee kumechacha hiyo design ni noma. So now leaders walikuwa wamekaa hapa chini wanatry ku come up na solutions. Yo man, tutafanya nini? This was 21st of January 2021. The three MPs were seated there. Kulikuwa na leaders wa community, the Turkana side. Serikali imetuma GSU officer ambaye yeye ndio head of operations, ni komanda mzima, anaitwa Mr. Tebakol. Tebakol is seated there, anasikiza mkutano vile inaendelea. MPs wako hapo wameongea, community leaders wameongea. Na to be really honest, Tebakol anajiweka kwa situation ya this resident. Maisha inafaa isimame kweli, sababu a few individuals wameamua tu kukua wayward. That's a bit unfair. So as these guys are giving their speeches, you can tell Tebakol anajikuna kichwa sana. Why? He's looking for a solution before he takes the stage to speak to these people. So he sits there, MPs wanaongea, the community leaders wanaongea, then finally he is handed over the microphone. Leo tuko na superintendent kutoka GSU, ni mkubwa wa Operations Command, Bwana Tebakol, kuja zungumza na wananchi, sababu kuna hofu, wanaogopa, hakuna kitu kinaendelea kwa hii kaunti, sababu ukitoka kwa nyumba hauko sure kama utarudi. Bwana Tebakol, tusaidie. So he stands up and picks the microphone. Na sijui kama alikuwa amepiga hii hesabu, but Tebakol alisimama akasema, we will make sure that no child is prevented from going to school in these three counties. Haiwezi. Oh, constituencies. Haiwezi. Sababu sisi kama watu wazima tuko na shida zetu, watoto have nothing to do with it. So nitaongea na wakubwa, kutakuwa na heavy police presence kwa hizi mashule. These babies need to go to school.
Hamjambo? Jina ni Emadau Tebakol. Ningependa kusema vile mzee Achuka aliongea maneno ya maana sana, na ile mama aliongea. Mshikane na hao vijana vizuri na kazi itakuwa mzuri, sawa. Nafikiri kambi imekaa na nyinyi muda mrefu, si ndio? So mkishikana pamoja, nafikiri hakuna adui anatosha kupenya. Iko adui anatosha kupenya? Hakuna, si ndio? Muendelee kushikana vizuri, sawa sawa. Hata iko wenzetu ya RTU waliongezeka, so nafikiri mnatosha kuwa na timu nzuri sana. Adui hatutoshi kufanya shule ifungwe, sawa. So naomba vile mheshimiwa amesema, watoto kesho wapi? Shule.
Mr. Tebakol had not even finished speaking when news comes in that 7 kilometers away from Kapedo Market, where this meeting is happening, a bridge called Mean iko on fire. Nini ina happen? Wale wale mabandits, mabandi wamekuta RDU. Let me educate you guys. RDU stands for Rapid Deployment Unit. See the same way GSU wako na elite forces kama kina Recce Company. Apparently the administration police wako na wao, wanajitaga RDU. Ni mambo mbaya.
Kutana na yeye kama uko na bangi kwa mfuko, utafurahia. So the RDUs wanapiga surveillance huko Kapedo. They are crossing a bridge called Mean. Then all of a sudden, phew, mabandi. AK-47s, AK-47s, AK-47s. Ni noma kuruka. These guys are elite forces, but wanasema, bra, we felt it. Sijui ni nani amefundisha watu kuhandle guns, but wako sawa. Walitukimbiza. Tulimanage kufanya 1-2 1-2, but our ni fire. So tafadhalini, kama bado mko mkutano pale Kapedo Market, anzeni kufunga. Sababu tumepata intel ya kwamba as you guys are addressing the people at Kapedo, there are spies from the bandit community. Siko sure kama ni Pokot ama tu ni wase wengine, wana relay information kwa wenzao. Ni aje, nimesikia hapa wakubwa wa serikali wakisema wamedonate chakula, wanapeana machakula hapa. Sisi kwetu hakuna chakula inapeanwa, yote inakuja kupatiwa hii community sababu sisi hatunaga tumbo. Alright. Sawa. Okay, ni sawa. So hii ndio information inatumwa. Spies wako kwa hii mkutano, wana masquerade, kumbe wako kazi. So RDUs wa AP wanapigwa kwa hiyo bridge, wana manage, wanaenda. But wamepata intel, kuna information inatolewa kwa hii market na very easily kuna attack inakuwa planned. So report ikafikishwa, please, please find other ways of leaving Kapedo Market, sababu hawa see wameamua kuchachisha. Sawa sawa, and the RDUs take off. Of course, Mr. Tebakol ako hapo, amepata hiyo ripoti. But Mr. Tebakol ni one wa kuogopa bandits kweli? You are a senior superintendent wa GSU, head of the operations command, like wewe ni bazuu. Akaambia tu maboys wake hapo, cheki, nimemaliza speech yangu hapa, tunaenda Nairobi wadau, tunapita hiyo bridge. Hey, ngoja, hey. Hiyo riski hiyo. Akaitwa kando akaambiwa, saa, wacha nikwambie, unaona wale wametoka kwa hiyo bridge saa hii hawakuwa scouts and girl guides, walikuwa RDU from the AP na wameng'ang'ana. Sisi tuko na hiyo capacity kweli? Hatuna elite squad yetu, reki wako Nairobi, sisi ni GSU tu, tuko sawa, lakini kuna specialized training awase RDUs wako nayo, pengine maybe sisi wamesikia kulikuwa na uzito. Uko sure unataka tupite hapo bro? Please. Tebakol akamwambia, cheki, si tuko na GSU officers wako stationed at Kapedo? Yes. Do they have an APC? Wale ambao mlisikiza story yangu ya kuu, niliongea juu ya APC, Armored Personnel Carrier. Wakasema yes, kuna APC. Let the APC come, nyinyi ingieni kwa hiyo APC. I will ride on my cruiser, sababu mimi ni ndume jowoo. The APC inatumwa kutoka GSU base Kapedo, inakam, majamaa wanaingia ndani kidogo, wanabaki na cruiser, sababu unajua mdosi wako hawezi kuwa ndume alafu we uko hapo unakaa ni kama unaingizia. So wakasema okay, sir, kama umeamua tukacheze hivi, let's do it, tukacheze. Wakaingia kwa cruiser and they took off from Kapedo Market. 7 kilometers away, Mean Bridge iko hapo, where less than 2 hours ago RDU from the AP wameona kivumbi, but these guys are coming. Hakuna kuogopa, tuna cross bridge buda, twende Nairobi. Ah, kwani iko nini? They get to the bridge. Kumbe wale walikuwa na AP ilikuwa tu ni a contingent of like 50. Washaambiana ile mkutano ikiisha, au mafala watapitia kwa hii bridge, so itaneni, kujeni na mbogi. Nao ni halaiki ya mabandi wame take cover pale kwa bridge, wanangoja tu gari ipande bridge katikati. Unajua ukiwa kwa bridge katikati Si mambo yako kwisha? You are a sitting duck. My friend, walikuwa wanaona tu nozzles zinatokea, muzzles, sorry, muzzles zinatokea tu kwa matawi kando ya rive, zingine zinatoka kwa mawe huku kwa dirisha. Pa, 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 kaka chacha. Kaka chacha. Tebakol ako kwa APC. Ulimpea. Tebakol ako kwa police cruiser. Ni nani ameona hiyo cruiser ya ma GSU hata makarao wetu? Nyuma inakuanga na bodi. Uliiweka. Wewe tosheka na chandarua. Chandarua iliwahi simamisha risasi. Tebakol ako pale, driver wake ako hapa, kuna kikosi yake ya mtu kadhaa iko nyuma, wasee wako kwa APC kamechacha. But iko sawa. Tebakol bright guy aliitisha ATC, APC. Sababu gani? APC iko loaded na machine gun fulani pale juu pale. Hiyo kitu ikitoa sauti, my friend, hiyo mtapenda. Mtanwise. Kujeni hata 300. In fact, ama tusimame mwende muitane. No, you come as you are, come with your friends, we don't care. I only need to sweep like this. Luwere lukanga papa luwere. Sisi hapa ni weekend mapilau tu. Mazishi, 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 mazishi. Mtajua ni mazishi. So the GSU guys wako pale kwa APC washaona okay, no, let's do it. Come on, let's dance, man. Kaka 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 kaka. Pu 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 pu. No, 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 no. Jokes kama hizi hapana. Toa magazine wewe, weka tena. What is happening? Machine gun imekataa. There's one machine gun pale kwa cruiser, but haiwezi kazi sana kama hii. Ikakuwa, oh, wadau, tegemeo ametuangusha dakika ya 3. Please, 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 exit the cruiser. Ingieni kwa hii APC yetu tafadhali, sababu hii APC hiyo ataishoot mpaka kesho kutwa, my friend. Hakuna kitu inaweza tufanyia. So Tebakol swings into action. Mind you, everybody hapo na yeye, everyone was his junior. Yeye alikuwa ni superintendent mzima, ni dos. Alishuka akatake cover, ni kuwanenga tu, nengwa we, nengwa wewe, pewa, pewa, pewa wewe, wewe ghasia. Ni kuwapea tu, ni kuwapea tu. Sababu gani? He wants his guys waingie wapi? Kwa APC. So ana cover watu wake kabisa. So the guys are getting into the APC one by one. But the bandits wamerealize the machine haigurumi. Ile ya pale juu, kaka kaka kaka, imenyamaza. Okay. Tebakol is good with the rifle, lakini hiyo rifle ako nayo, buda ndio tuko nayo. Katambe. So now they are advancing. Wana advance. Wanataka kufinya watu kwa bridge, hawana place ya kuenda. The guys at the APC are screaming their lungs out. Come ndani ya APC. Tukikaa sana ni kama tunafanya hii kitu, tunapoteza valuable time. Ingieni. Wale mapolisi wa cruiser wanaanza kuingia kwa APC one by one, one by one, one by one. Tebakol, their boss, kawaida, yes, ndio angefaa kuwa wa kwanza kuingia kwa hiyo cruiser, kwa hiyo APC. Not him. He covered everyone that was on that cruiser. Every single soul. Everyone got into the APC. It was his turn now kuingia, wafunge mlango, gone. Tebakol goes and holds onto the APC like this. Just about kuinua mguu, aingie kwa APC, apone. He discovers, wait a minute, we are leaving our cruiser behind.
Songa katikati ya siti wewe. Songa katikati ya siti.
Guys, let me paint a picture for you. This cruiser has a cache of ammunition that the bandits do not have.
This cruiser has those guns that fire missiles and grenades. Like hizi ni vitu hawa Wapokot wakipata mtafurahia. So Tebakol makes that split second decision that, guys, you need to cover me. I am not leaving that cache behind. Wacha mabandi watese mtaani na cruiser yetu, lakini si bunduki zetu. So he leaves the APC and runs back to the cruiser to collect the weapon. Haya, the weapons. Now, niko sure sisi wote ni watoto wazuri, hatujakaribiana na zana za vita. But wale watoto ambao mnajua hiyo kitu si light, si ndio? So you can imagine hizo the weight. So Tebakol mazee anataka kubeba hizi vitu solo, sababu wale wasee wako safe pale ndani. Siko sure kama nataka kuambia wasee washuke APC wakuje tubebe vifaa tuingie kwa APC tena, then kitu ikiwa happenia itakuwa mimi ndio nilimake call mbaya, nikatoa wasee kwa safety nikaenda kuwamaliza. Let me collect the cache myself. Teke mpaka kwa cruiser, ingia pale ndani, beba mazee nini ammunition. Jamaa anaenda kutoka hivi kwa cruiser. Mpokot ni nani wewe? Ashagundua, so kuna nafasi hapa. Sukuma ndani kwa tumbo quick. Sia! So Tebakol ako na ammunition ameshika, anasikia kitu moto kwa matumbo. No, no, no. I think I've been hit. Maybe hii idea ya kubeba hizi vitu haikuwa the best. So now wekelea nini chini, let's crawl back to where? The APC. No, hata to crawl ni kukimbia. So Tebakol runs, grabs the APC. What happens there? No, actually he runs past the unajua APC entrance yake inakuwaga nyuma. It's a back entrance. So ukiipita, the only way unaweza access hii APC ni through the driver's door. So the driver ameona, Tebakol amepita nyuma. Oh, hajaingia. Maybe because hii mlango ikifunguliwa sana aingie, those bandits will shoot inside na itakuwa ni ngori. So Tebakol amemake that split decision kuingia APC through the driver's door. So amekuja mbele, the driver amechukua cue quick fast, amefanya hii kitu, amefungua. Ha. Mpokot ni nani wewe? Squarely on that arm. Hapa. Unajua mkono mazee umenini hivi, lakini hii iko hivi. Into two. Chap! The APC is extremely heavy. Hiyo mlango yake nikakwambia ufungue utaisikia, iko very heavy. So hii mkono imekuwa useless, haezi risk tena. So hii mkono imebaki ni ya kusukuma hii kitu. Tebakol anang'ang'ana kurudisha fire just to try and suppress these guys, ndio aingie kwa APC, yeye azidi. Noma. Another one. So imefika point sasa Tebakol amekuwa rendered immobile. So now he's trying to crawl, aende mazee, vijana wamshike wamuingize wapi? Kwa APC. The same same sniper ako tu mahali maze, vantage point. He raises his rifle and this time aims at the head. And in a split second, they just saw pink mist. And he fell there, hakumove. It was an instant kill. Na akazima. So now the driver ako hapo, hana mkono moja. The guys at the back are taking serious fire. Like if we continue sitting here, our machine gun has failed. The person we are trying to rescue is already dead. Hakuna kitu tunasaidia nayo mtu. So they made that decision to just drive off. And they took off from that bridge na wakaenda na wakaenda kabisa. So the bandits came, wakaundress Bwana Tebakol, they took his uniform, the kidogo nini weapons alikuwa nazo wakamstrip, then wakaenda maze kwa cruiser wakajinice. Wako na kila kitu as we speak, like tunangoja tu kusikia zikitumika. So wakachukua kila kitu and they walked away like without a hurry in the world.
They walked away and went back into the bushes. It was a win for them. Tebakol died on the spot. The driver sustained injuries, alivunja mkono. A few of the guys at the back of the APC pia walikula kula magrazes kidogo nini nini nini, but they made it out with their lives. It was sad for the GSU community, maze. I do not think in history GSU washaipoteza mdosi in combat. Most of the time wasautumwa vita ni vijana. This time, mazee, gone. Wale MPs walibaki pale kwa ile meeting. Sasa ripoti ishafika, akina Tebakol na ndio security wamewekwa chini. Sisi tunatoka tuende wapi? I don't think hao watu wametoka huko mpaka leo. Just the thought of leaving that place knowing full well that the bandits we are dealing with are now heavily loaded with RPGs. Okay, hizo ni magrenade. Hapo nimesikia silence nikajua hiyo. It scared the living daylights out of them. Okay, I lie. Of course walitoka at some point, but they had to camp there for some time, maze. Ndio kukul watoke. So I think a few hours later, the RDU that was chapward hapo right before kina Tebakol wafike, walienda mazee wakaassemble kikosi safi together with the GSU wenye walisurvive, walikuja na reinforcement fiti. They came back to the bridge, wakapata mdosi wao bado wamelala tu pale kwa ground, wakamchukua wakamfunika sawasawa, wakamweka kwa carrier na wakaenda nyumbani mazee. So eventually nasikia walikam wakatry kushoot shoot wasee hapo, sijui kama walisucceed kuget the perpetrators, I have no clue. Hawa wasee unaua watu 15, 30 wanazaliwa kesho, unashindwa tutaishi hivi mazee. So mazee, it's a very sad story. The GSU lost a very diligent guy. Like, this is a guy who put his country in front, like before everyone else. Ukiona msee ameamua mazee, wacha nikufie mbogi, hawa wasee ni wachache sana mazee. So we lost a great person on 21st of January 2021 mazee. Na it's a pity that most of our wasee wenye wako kwa security forces wao go through a lot, but hizi stories zao fizzle out tu huko. Nobody knows. Niko sure leo 99% of you are hearing this story for the first time. I think we need to give them their flowers. They do a lot for this country. A lot. Yeah, iko sawa. Yeah. That said, hakuna mse ana lose, ni sisi peke yetu. When we go out and slash each other, tunachomeana manyumba, we're the ones who are losing at the end of the day. So I think tuna need tu kutafuta solution ya hii kitu. Sidhani resources ni important hiyo design. Every time huwaga na hii conversation mu kumbuka watu kaa kina Michael Jackson. They had everything the world could offer. The world could offer everything. Like Michael Jackson alikuwa, man, unataka nini? Iko ndio hii. But si aliiwacha. Dunia ilisimama. Sisi hii tunakula hapa katitu mbaya sana. Na alishinda 30 years akitutengenezea music, lakini sisi mwana katitu, mwenyenyo mwenyenyo. Life inaendelea mazee. So I think tubadilishe tu. I know naongelesha the wrong audience, lakini it's recorded. Na ama bandi ni wa deadly design raids zao wanazicoordinatingi on WhatsApp. Meaning wako na YouTube. Musikize, muache ujinga nyinyi, bure kabisa. Wacheni hiyo upumbavu. Na watambua sana wakurugenzi, nyinyi wa true mazee, God bless sana. Adios muchachos. Peace.